Sana.
Timu kubwa kama Orlando wameaga mashindano.
Sio timu kubwa kwanza, chana mambo ya Orlando kaka.
Ndio maana nakupa pongezi kwa
Leo Yanga tumeonyesha ukubwa wetu.
Ndio.
Tumecheza na binadamu na majini leo tumeweza kuwashona pa Benjamin Mkapa.
Unamaanisha nini?
Hawa Silva sio kiboko. Leo mnaweza mkaona watu sio watu hawa. Kuda deki hawa
Wakina nani?
Kwani walikuwa wanaona nini?
Malawi.
Walikuwa wanaona nini?
Nyie tuacheni leo tufanye hivi. Kazi ilikuwa nzito kuwatoa hawa. Hawa hatari uongo baba, hawa hatari.
Hatari kivipi, kimbinu au hatari kinini hali?
Tufanye tu hivi, tufanye tu hivi. Tumshukuru Mungu hawa tumewatoa.
Wanatusubiri kwa hamu leo.
Nasemaje? Yanga tumeonyesha ukubwa wetu leo Benjamin Mkapa. Na hawa watoto hawa Malawi niwatangazie rasmi wana Yanga wenzangu. Walikuja katika viuno pale uwanja wa ndege. Kesho wakiwa wanaondoka, hawawezi kuondoka kimya kimya kwenye ardhi yetu. Tutawapelekea msondo pale pale hapo, tuwasindikize na ujumbe tutawapa. Sisi ni mabingwa wa nongo, huwezi kutufanyia nongo kwenye ardhi yetu na kuacha. Tutawasindikiza kesho na vigoma vingi sana.
Cha Uruguay unawapelekea?
Vingi baba. Taona mwenyewe kesho.
Ally Kamwe, inaonekana hiyo iliwaumiza sana na iliwapa pressure kuelekea mechi.
Imetuumiza sana, sio swala pressure, imetuumiza sana kwa sababu ni dharau kubwa ile kwenye ardhi yetu.
No.
Hawa wamejipanga vizuri nje na ndani, nyewe msione kawaida. Walijipanga kweli kweli. Simuona moshi umetoka mkubwa, moto umewaka leo. Kazi ilikuwa nzito ndugu zangu, msifikiri rahisi rahisi.
Kwamba jini katoka kwa
Moshi mweusi umeonekana Benjamin Mkapa leo. Sio kazi nyepesi Yanga kwenda hatua ya makundi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu tumekwenda hatua ya makundi. Rais amesema usiku wa leo kabla hajafika saa 6 tunakwenda kutambulisha kocha bora. Wazungu wanasemaga na nyie mnatafsiri kwamba mpira ni sayansi. Sasa Yanga kocha wetu ndio hiyo sayansi yenyewe. Yaani hiyo sayansi ya mpira ndio huyo kocha wetu mtambulisha usiku leo. Mungu tunamshukuru sana, niwapongeze sana mashabiki wote wa Yanga na mmeelewa kwa nini tuliwaita watu wote hawaje leo kwenye hii mechi. Nafikiri mmeona wenyewe nguvu zao, sauti zao zimetusaidia kwenda kwenye hatua makundi. Tulikuwa kwenye hali ngumu, pressure ilikuwa kubwa, lakini washukuru sana mashabiki wote wa Yanga kutoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania, wameitikia kwa wingi na wamekuja kusimama nyuma ya timu yao.
Kamwe.
Tumepambana kipindi cha kwanza tumepata magoli mawili, kipindi cha pili pressure ikawa kubwa, tunataka tuongeze goli, tunakosa magoli. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuvuka kwenda hatua ya makundi. Tunakwenda sasa kuboresha zaidi pale, kwenda kwenye uwanja wa mazoezi. Tunaye tactician mpya, tunaamini inshallah tutakwenda kuona mabadiliko makubwa kwenye kikosi chetu.
Ni wazi kwamba kuelekea makundi tunaenda kuiona Yanga mpya ambayo kulikuwa
Hilo wala sio jambo la mjadala Pablo Almas. Yanga ya makundi sio Yanga hii. Yanga inakwenda kubadilika kabisa, kwa sababu kocha aliyekuja ametumia wiki mbili kuwasoma wachezaji wetu wote wa kikosi chote na amefanya maamuzi yake. Atatambulishwa leo na kesho anaanza mazoezi Avic Town. Tuna mchezo wa ligi kuu siku ya Jumanne dhidi ya Mtibwa Sugar pale KMC, anakwenda kuanza kesho, kesho kutwa Jumanne tuna mechi. Kwa hiyo tumpe muda mwalimu andae timu yetu vizuri, na ninaamini inshallah kwenye hatua ya makundi tutakwenda tukiwa tofauti kabisa.